Ikiwa ndio unajiunga nasi katika mwendelezo wetu wa hii simulizi nzuri ya My Life, naomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa stori nzuri ya kusisimua inayoitwa My Life. Tuendelee na mwendelezo wa episodi ya 8. Kakangu akaniambia,
Kakangu akaniambia,
nikushukuru sana kwa ujasiri ambao umeweza kuufanya.
shukuru sana kwa ujasiri ambao umeweza kuufanya.
Ni vijana wachache sana ambao wanaweza kuushinda huo mtihani ambao wewe umeushinda.
Ni vijana wachache sana ambao wanaweza kushinda huo mtihani ambao wewe.
Mimi nikamwambia kakaangu,
Mimi nikamwambia kaka,
hata mimi sikuweza kuwa tayari kuweza kufanya kile kitu ambacho kilikuwa mbele yangu.
hata mimi sikuweza kuwa tayari kuweza kufanya kile kitu ambacho kilikuwa mbele yangu.
Basi akaniambia, Mungu atakusaidia na kila jambo linatokea kwa makusudi, hivyo inatakiwa mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Basi pia kila jambo linatokea kwa makusudi, natakiwa mshukuru Mungu.
Nikasema sawa. Kakangu alikuwa ni mtu wa kunitia moyo sana.
Sawa. Kakangu alikuwa ni mtu wa kunitia moyo sana.
Basi maisha yaliendelea na ilipita kama wiki kama mbili, niliweza kubahatika kazi nyingine tena, na hiyo kazi ilikuwa ni Arusha.
Basi maisha yaliendelea na ilipita kama wiki kama mbili niliweza kupata kazi nyingine tena, na hiyo kazi ilikuwa ni Arusha.
Niliweza kutumiwa nauli,
Niliweza kutumia nauli
na nilipofika Arusha niliweza kupokelewa na mwenyeji akanipeleka, ilikuwa ni Mianzini, njia ya kwenda Liboru.
na nilipofika niliweza kupokelewa na mwenyeji akanipeleka, ilikuwa njia ya kwenda Liboro.
Nilifika mpaka
Nilifika mpaka
kwenye hiyo nyumba, ilikuwa ni nyumba moja kubwa sana na ilikuwa ina uwanja mkubwa sana wa bustani.
nyumba, ilikuwa ni nyumba kubwa sana na ilikuwa na uwanja mkubwa sana wa bustani.
Nilikutana na huyo mwenye nyumba akanielekeza jinsi ya kufanya kazi na akaniambia utakuwa unahudumia bustani hii, na mshahara alikuwa
Nilikutana na huyo mwenye nyumba akanielekeza jinsi ya kufanya kazi, akaniambia utakuwa unahudumia bustani na mshahara
ameniambia kwamba atanilipa shilingi 50,000.
ameniambia kwamba atanilipa shilingi 50,000.
Nilipoangalia ile kazi, ilikuwa ni kazi kubwa sana na ilikuwa ina bustani kubwa sana kiasi kwamba
Nilipoangalia ile kazi, ilikuwa ni kazi na ilikuwa ina bustani kubwa sana kiasi kwamba
kwa kufananisha ni kama uwanja wa mpira, kwa sababu ile uwanja mara nyingi ulikuwa unatumika hata kucheza gofu, na ulikuwa ukianza kufanya kazi unaweza ukafanya kazi ya kukata nyasi kwa mfano kuanzia saa 1 hadi saa 7 bado unakata nyasi.
kwa kama kwa sababu ule uwanja mara nyingi ulikuwa unatumika hata kucheza, ukianza kufanya kazi moja hadi saa 7 bado.
Kwa hiyo kazi ilikuwa ni ngumu sana ukilinganisha na mshahara ambao unaolipwa ulikuwa ni mdogo.
Kwa hiyo kazi ukilinganisha na mshahara unaolipwa ulikuwa ni
Basi mimi nilifanya kazi kama miezi miwili hivi.
nilifanya kazi kama miezi miwili.
Nilimfuata yule mama nikamwambia, mama, hii kazi ni kubwa sana,
Nilimfuata yule mama nikamwambia, mama, hii kazi ni kubwa sana,
naomba uniongezee mshahara. Akaniambia
mshahara. Akaniambia
kuongezea mshahara itakuwa ngumu.
kuongezea mshahara itakuwa ngumu.
Basi mimi nikamwambia, kiukweli naona tuishie hapa, mimi siwezi kufanya hii kazi.
Mimi nikamwambia naona tuishie, siwezi kufanya hii kazi.
Akaniambia sawa.
Akaniambia sawa.
Basi
Basi
aliweza kunipa kiasi cha pesa ambacho nimefanya, na mimi nikakata tiketi, na kesho yake safari ya kurudi Dar es Salaam ilianza.
aliweza kunipa kiasi cha pesa ambacho nimefanya, kata yake safari ya kurudi Dar es Salaam.
Nilipofika kwa kakaangu nikamuelezea kwamba mazingira ya kazi kule ni magumu, alafu mshahara ni mdogo, kwa hiyo nimeona mimi niachane na ile kazi.
Kwa kakaangu mazingira ya kazi gumu, alafu mshahara mdogo, nimeona mimi niachane.
Akaniambia ni kweli kama kazi ni ngumu alafu nafanya haina maslahi, ya nini kuendelea kuifanya?
Akaniambia kama kazi ni ngumu alafu ya nini
Mungu atakusaidia utapata kazi sehemu nyingine.
Mungu atakusaidia utapata kazi sehemu nyingine.
Nilimshukuru kakaangu kwa maneno aliyokuwa ananitia moyo.
Nilimshukuru kakaangu kwa maneno alikuwa
Basi maisha yaliendelea kama kawaida.
basi maisha yaliendelea.
Na siku moja kulikuwa kuna tamasha limeandaliwa maeneo ya Leaders Club Kinondoni, na mimi nikaenda kuhudhuria kwenye hilo tamasha.
Siku moja kulikuwa kuna tamasha limeandaliwa maeneo ya Leaders Club Kinondoni, na mimi nikaenda kuhudhuria kwenye hilo tamasha.
Na nilipofika kwenye hilo tamasha lilikuwa linahusiana na mambo ya ukimwi.
Nilipofika kuhusiana na mambo ukimwi,
Basi katika ile tamasha sikujua ni nani ambaye alikuwa ameliandaa, lakini niliweza kuonana na yule bosi wangu
katika ile tamasha sikujua ni nani ambaye lakini niliweza kuonana na yule bosi wangu
wa zamani, na nilipomfuata nikamsalimia, akaniambia, "Ah, kijana wangu, habari ya siku?"
zamani, fuata
Nikamwambia nzuri.
I say, nilipata taarifa uliondoka pale, ni tatizo ni nini?
Aisee, nilipata taarifa uliondoka pale.
Nikamwambia, mzee,
Ni tatizo nini? Nikamwambia mzee,
hakuna tatizo lolote ambalo mimi nilifanya, kama kazi nilikuwa nafanya tu, lakini nilishangaa tu kuona mama ameniambia mimi kazi basi.
hakuna tatizo lolote ambalo nilifanya, lakini ameniambia mimi kazi basi.
Akaniambia okay, naomba uje kesho ofisini, nitakutafutia kazi mahali pengine.
Naomba uje kesho ofisini nitakutafutia kazi mahali pengine.
Na aliweza kunipa shilingi 50,000.
Aliweza kunipa shilingi 50,000.
Nilimshukuru sana na sikuweza kuweka wazi chochote ambacho kilitokea kwa mke wake.
Nishukuru sana, sikuweza kuweka wazi chochote ambacho
Basi mimi nikarudi nyumbani, nikamwambia kakaangu
nikarudi nikamwambia kakaangu
nimepata kazi tena kwa yule mzee,
nimepata tena kwa yule mzee,
ameonana na mimi na ameweza kuniambia kwamba atanitafutia kazi sehemu nyingine.
onana na mimi ameweza kuniambia kwamba atanitafutia kazi.
Akaniambia, lakini mdogo wangu inatakiwa uwe makini.
Akaniambia, lakini mdogo wangu inatakiwa uwe makini.
Nikamwambia nakuelewa kakaangu, lakini nahisi kazi sio tena kule kwake, itakuwa ni sehemu nyingine.
Nikamwambia lakini nahisi kazi sio tena kule kwake, itakuwa ni sehemu nyingine.
Akasema sawa. Basi asubuhi ilipofika mimi nikaenda moja kwa moja ofisini
Basi mimi nikaenda moja kwa moja ofisini
kwake, nikamkuta na alinichukua akanipakia kwenye gari akanipeleka maeneo ya Sinza.
kwake, nikamkuta akanichukua akapakia kwenye gari akanipeleka maeneo ya
Kulikuwa kuna hoteli ambayo alikuwa anaijenga.
hoteli ambayo alikuwa
Nilipofika pale akaniambia utakuwa unafanya kazi hapa na utanibunia bustani na pia utakuwa
nilipofika pale akaniambia utakuwa unafanya kazi hapa na bustani na pia utakuwa
unasimamia mafundi wengine ambao wako hapa.
unasimamia mafundi wengine ambao wako.
Kwa hiyo alikuwa amenikabidhi na ufunguo wa store.
Kwa hiyo alikuwa
Unajua anazungumza hivi kwa sababu huyu mzee alitokea kuniamini sana.
unajua anazungumza
Kuna siku nikiwa kule kwake
mzee alitokea kuniamini sana. Nikiwa kule kwake
aliweza kupoteza hela, na mimi nilipokuwa nanyosha nguo kwenye kabati napanga nguo, niliweza kukuta mfuko wa bahasha ya kaki, na nilipofungua ndani nilikuta kuna hela nyingi sana.
aliweza kupoteza hela, na mimi nanyosha nguo kwenye kabati panga nguo, niliweza kukuta mfuko wa bahasha, nilipofungua ndani
Kulikuwa kuna dola, mabunda yalikuwa kama 4, na hela hizi za Tanzania mabunda yalikuwa kama 4.
hela nyingi sana, dola, mabunda 4, Tanzania
Zimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne nikiwa naosha gari, yule mzee akawa anajiongelesha anasemaje, unajua nimepoteza hela nyingi hata sijui nimepotezea wapi.
siku ya kwanza, tatu, siku ya nne gari mzee akawa unajua nimepoteza hela nyingi hata
Nikamwambia unasema hela? Akasema ndio. Nikasema mbona kuna hela nimeziona sehemu hii siku ya tatu, hii siku ya nne.
ndio. Nikasema mbona kuna hela hii siku ya
Akaniambia unasemaje?
hii siku ya nne.
Akanishika mkono nikaenda kumuonesha.
Aje shika mkono
Aisee kuamini ambacho wamekiona.
aisee kuamini ambacho
Akasema unajua nilikuwa sijui hizi pesa nimepotezea wapi.
unajua hizi pesa nimepotezea.
Nakushukuru sana. Alichomoa shilingi 100,000 akanipa. Kwa hiyo toka siku ile
Shilingi 100,000 akanipa. Kwa hiyo toka siku ile
iliyotokea aliweza kuwa na imani sana kwangu mimi na aliweza kuniamini sana sana.
iliyotokea aliweza kuwa na imani sana na aliweza kuniamini sana sana.
Basi akaniambia utakuwa unasimamia mafundi wote ambao watakuwa wanafanya kazi hapa, na chochote wanachokihitaji wewe ndio utakuwa unafungulia unawapa.
Basi akaniambia utakuwa unasimamia mafundi wote ambao wanafanya kazi hapa, wanachokihitaji wewe ndio utakuwa unawafungulia unawapa.
Nikamwambia nashukuru sana mzee wangu.
Nikamwambia nashukuru sana mzee wangu.
Basi nikaendelea kufanya kazi kama kawaida, na siku zilizidi kwenda, maisha yalizidi kusogea, lakini baadhi ya mafundi wakaniambia kwamba
Nikaendelea kufanya kazi, maisha, lakini baadhi ya mafundi wakaniambia kwamba
unajua
unajua
bosi anakuamini sana, na wewe usiwe kama mtu mjinga,
bosi na wewe usiwe kama mtu mjinga,
jaribu na wewe kufanya chochote kitu.
jaribu na wewe.
Nazungumza hivi kwa sababu alikuwa amenikabidhi store ambayo ilikuwa ina kila kitu, sijui kuna TV, kuna simenti, kuna AC.
Nazungumza hivi kwa sababu TV,
Kwa hivi vikolokolo vingi vingi vilikuwa vipo mle ndani, na kila fundi anayehitaji kitu ni lazima nione mimi ndio niweze kumpa.
kila fundi anayehitaji
Kwa hiyo kuna mafundi walikuwa wananishawishi kwamba labda na mimi niyo naiba, lakini mimi nikawa nakataa kile kitu.
kwa hiyo mafundi walikuwa labda mimi niwe naiba, nikawa
Wakawa wananiambia wewe utakuja kutoka kaa mbwa hapa, shauri yako, mabosi hawatabiriki.
wananiambia wewe kaa mbwa, shauri yako, mabosi hawatabiriki.
Basi baadhi ya mafundi waliendelea kunichukia, basi mimi nikaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Basi mimi nikaendelea kuchukia, mimi nikaendelea kufanya kazi.
Basi siku moja mimi nilikuwa nimetoka nimeenda zangu kwenye pilika zangu,
Basi siku moja mimi nilikuwa nimetoka zangu kwenye pilika zangu,
na nikiwa narudi ile nafungua mlango da.
ile nafungua mlango,
Ndugu msikilizaji ambaye unaendelea kufuatilia hii simulizi inaitwa My Life, naomba usikose kufuatilia episode ya 9.
usikose
Kuna vitu vingi sana ambavyo utakwenda kujifunza kupitia hii simulizi, na imani hutobaki kama ulivyo.
Sana ambavyo utakwenda kujifunza na imani
Na kama we bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, naomba ufanye hivyo, usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi.
na kama wewe bado hujasubscribe alama ya
Usikose episode ya 9. Kuna vingi utajifunza kupitia hii simulizi. Kwa jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Tukutane episode inayofuata.